Watumishi wa Mungu, nini hutokea kipawa kikifichwa? Naomba mwanasiezi mmoja anifungulie Mathayo 5:15. Nina muda mchache sana, afu tuendelee na kupata kuvitazama vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya watu. Mathayo 5:15. Karibu.
Nitasoma.
Amen.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi,
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi,
bali juu ya kiango,
bali juu ya kiango,
nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Nayo inawaangaza wote waliomo nyumbani.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema.
Asante sana. Naomba niombe. Rafiki mwaminifu Yesu, Mungu wa haki, naomba unitumie kama chombo kwa dakika ambazo ziko mbele yetu. Watoto wako wa thamani na watumishi wa Mungu walioko mahali hapa, kuna kitu unaenda kuongea nasi, na ninavyokufahamu Bwana, hujawahi kushindwa na jambo lolote. Pokea sifa na utukufu Jehova, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Nianze kwa kusema kipawa ni nini? Kipawa ni nini? Tuna tafsiri nyingi na huenda umeshajifunza haya masomo ama kufundisha mahali fulani. Mimi na definition fupi au tafsiri fupi. Kipawa ni uwezo ambao mtu anazaliwa nao. Kipawa ni uwezo ambao mtu anazaliwa nao. Baba yangu mzazi mimi ni mwanajeshi mstaafu na ananihadithia mambo mengi sana kipindi mimi sina akili. Ameniambia mimi nilikuwa nalala saa 6 mpaka saa 7 kwa sababu ya kuimba muziki. Je, nilikuwa nimeokoka? Hapana. Niko mtoto sijaanza hata la kwanza, nilikuwa nikiimba muziki wa duniani.